Lina hapa Nairobi ni single mother. Single mothers mupo? Single mothers mupo? 60% of our women in Nairobi are single mothers. Wengi ni wajane, wengine tulidanganywa, tuko na watoto, tunajipambania, tuko kwa hizi masoko ambazo zinabomolewa. Na huyu Kaongo alituambia hakuna mtu atabomolewa bila kuonyeshwa mahali ya kupelekwa. Anakuja anatubomolea masoko zetu usiku. Kama ni halali, kwa nini asikuje mchana peupe akuja bomolee watu? Anakuja kama mchawi kuja kubomoa masoko zetu, manyumba zetu, watu wetu wanaangamia, na anakuja kutubomolea wakati wa mvua. Huyu ni mtu ako na utu kweli? Ako na utu kweli? Anakuja anabomolea mama na watoto wake wakati wa mvua. Huyu ni mtu ako na utu? Aende asiende? Ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Na mnakumbuka vizuri kina mama, kuna ile agreement tulisaini na huyu Kaongo wa mama, akasema kwa ile agreement yake kwamba akiingia uongozini kina mama itakuwa 50-50. Si alituambia hivyo? Si alituambia hivyo? Amefanya 50-50. Alitumia kina mama kuwaandaa na kutafuta kura ya uongo. Aende asiende? Akadanganya kina mama na wasichana wetu kwamba watakuwa wanaenda hospitali kuzaa bure. Ametoa Linda Mama, hajatoa? Ametoa Linda Mama, hajatoa? Akasema wasichana wetu will be getting free sanitary towels. Tunapata free sanitary towels, hatupati? Kuna mahali mnapata free sanitary towels? Akasema kina mama wakizaa watakuwa wanapata diapers za bure kwa hospitali za serikali. Tunapata diapers, hatupati? Tunapata, hatupati? Sasa unaona ni wakati wa mafuriko. Mnaona Nairobi vile inakaa, drainage zimeblock nini, hakuna kitu ina work Nairobi. Nairobi ina work, haiwork? Ina work, haiwork? Watu wetu wanauliwa kwa mafuriko. Na sisi, mimi nasema mkinipa hii uongozi wa kina mama, kuna vitu ambavyo haviwezi endelea hii Nairobi. Kuna vitu ambavyo haviwezi endelea Nairobi. Lazima tunyoroshe hii Nairobi ndio kila mtu aweze kukaa na kufurahia kuwa mwana Nairobi. Na sisi Nairobi si wa kabila. Sisi Nairobi si wa kabila. Na hii chama yetu ya DCP si ya ukabila. Inaleta kabila zote. Tuko pamoja. Na mimi kama Mama Omanga nimeingia DCP kama mmoja wao wa women rep ambao wanasimama. Kuna women reps wengi wanasimama na DCP. Na mimi nawaambia niko tayari tuende nomination, tumenyane, mwenye anashinda ndiye anapata tikiti. Kina mama oye! Mimi nasema tuende nomination, kina mama wote tuende tuulize kura, si ndio? Tukuje kwa ground tutongoze kura. Mimi kuku yenu ya kienyeji nitakuwa pale nikiwatongoza, na yule nitachagua ndio atapeperusha tikiti ya DCP. Tuko pamoja kina mama oye! Kina mama oye! Kasongo ni one term, si one term? Mimi nataka tuhakikishie party leader wetu Riggy G kwamba Nairobi tuko gangari na tunamshika na sisi ni wa one term. Harambee! Harambee! Na mimi vile nimekuja hivi, si mnajua nilikuwa ndani kule kule, na pale nilikuja mimi ni vile nimetangulia. Kuna watu wengi ambao wanataka kuja hii chama ya DCP. So kina mama, jua hivi, hao watu wote mnaona wanapiga mdomo huko, wanataka kuja hapa DCP. Kwa hivyo hii chama itakuwa ndio chama kubwa sana nchi hii yetu ya Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi nawaambia kina mama ambao wako hapa na viongozi ambao mko hapa, sisi tukirudi lazima Wote tujiregister ile wheelbarrow, tuingie DCP. Kila mama hapa aregister at least watu wengine 10 kuingia DCP. Tuko pamoja? Tutaingia DCP, tutajiregister na ground itakuwa ni one term. Hebu nione wale wanasema ground, ground ni one term, one term. Sasa hapa pia leo nimesindikizwa na viongozi kwa kila constituency ambao wanasimama, na kwa sababu ya muda Gasherie, nimesindikizwa na viongozi wa Nairobi ambao wamesimama. Mimi ningetaka tufanye kila constituency, mnakuja mna wave, kina mama waone tuko pamoja na chama ni DCP ya kusikiza ground na form ni one term. Sawa sawa. Niko pia na MCAs, former MCAs ambao walikuwa kwa bunge iliyopita ambao pia wamekuja, nitawaita wawave kwa wananchi muwaone. Wacha nianze na constituency yetu ya Kasarani, aspirants ambao wako kwa Kasarani wakuje hapa wawave, watu wawaone, mkae chini. Tufuatwe na Roysambu hivyo hivyo haraka haraka. Aspirants wa Kasarani wako wapi? Aspirants wa Kasarani haraka haraka, wa Roysambu wae wanajitayarisha.
Hello, my name is Gonzaga Wamboi, nataka kiti ya Kasarani hapo Ruai.
Asante Wamboi, Ruai Ward. Haraka haraka Kasarani tafadhali.
Kwa majina naitwa Christine Ndanu, Njiro Ward.
DCP. Kwa majina naitwa Stephen Ndwati, nasimama Kasarani Ward.
Asante. Tumemaliza Kasarani, wacha tupate Roysambu. Ama mkuje tu wote, mtu anasema jina haraka haraka na kushuka tafadhali, kwa sababu ya wakati.